Tunaangalia sasa makala ya Vuta Nkuvute, ambapo mwandishi wetu Silvano Kaera anaangalia undani wa Vuta Nkuvute ukihusianisha zaidi masuala ya kampeni, hususan kampeni ambazo kwa sasa hivi zimetanda, kampeni za kutumia bendera za vyama mbalimbali hapa nchini. Amezunguka katika jiji la Dar es Salaam na hii hapa ni taarifa yake.
Kazi tu.
Namna hivi, namna hivi, namna hivi.
Kazi.
Kazi kazi.
Hii ni makala ya Vuta Nikuvute. Makala hii siku zote naangalia mivutano inayojitokeza baina ya pande mbili tofauti, lakini mivutano hiyo mwisho wa siku iwe yenye kujenga na kuleta tija na hatimaye kupata mwafaka kuhusu jambo. Makala ya Vuta Nikuvute leo imetembelea maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Tumeona kampeni zinaendelea huku swala lazima la uwekaji wa bendera likiwa limesheheni karibia kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo ndio imefanya leo hii kutengeneza makala Vuta Nikuvute na kuona hali halisi juu ya swala zima la uwekaji wa bendera.
Inawezekana wenyewe ndio wameleta nini kama vurugu kufunga karibu na sisi. Tulifunga pale, tukakuja kufunga na pale, wao wamefunga pale usiku. Sisi tunafunga hizi hapa kwa sababu tawi la Kinondoni CCM ndio hapo.
CCM wenyewe hawakubali. Kwa tukiweka na wao wanaweka. Ila tumeamua staili hii, najua hawataweza kwa sababu sisi unavyotuona hapa, hata huu mchango wetu una linki na hapa. Umeona? Tunadili kwa hela ile pale. Kwa hatutumii, ina maana pale. Kwa tunatumia hela ambayo ni wananchi wenyewe wanafanya nini? Wanajitolea. Kwamba mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300. Hata ukiangalia hapa hakuna kiongozi yote wa chama. Ila si wenyewe kwa sababu chama tunakipenda, tumeamua.
Tusivunje nguvu wananchi kwa sema kwamba CCM ndio hakuna. CCM ndio nini? Mara anasema vijana wote sasa hivi ni CCM. Vijana wote sasa hivi ni CHADEMA. Vijana wote sasa hivi ni CHADEMA. Kwamba nataka tuwaoneshe na sisi kwamba na sisi na vijana sisi pia tumo CCM wapo. Nataka niseme na sisi napata tunafunga sisi bendera, kama tatizo ni bendera sisi tunafunga bendera. Kama tatizo ni kama magari tunaleta magari hapa.
Akisema tatizo magari
Tunahitaji mabadiliko. Na hizi bendera zilianza kuwekwa bendera za UKAWA kwa sababu CCM hawana uwezo wa kuweka bendera mmoja mmoja katika kila ofisi yake. Wao huwa wanatuma kutoka ofisini watu waje kuwalipa watu ili ndio wapande kupandisha bendera, na bendera zao wanapandisha usiku. Sisi tunapandisha mchana kweupe. Sasa kwa sababu kile tunachofanya wao wanakopi na kupaste, kile tunalolifanya wanakopi na kupaste, ndio maana tumeamua sasa tutoke na kitu unique.
Ukiachana na swala zima la upachikaji wa bendera katika maeneo mbalimbali, wapo wanatumia vitambaa kama hivi, huku kijani kwa maana ya CCM, huku rangi nyekundu ikiwa imechanganyika na nyeusi pamoja na bluu ikiwakilisha CHADEMA. Lakini hawa wote ukiwachanganya mwisho wa siku wanakuwa ndugu. Na hapa kitu kimoja tunachozungumza ni swala zima la uchaguzi. Nimepata fursa ya kuzungumza na watu wa vyombo vya moto, ambapo bodaboda na bajaji wao wamo ambao wametumia bendera kama ishara ya kampeni kwa vyama tofauti tofauti.
Bendera, yani hii bendera kama vile unavyoona mabango haya, tunaelewa mabango wameweka, ina maana kwamba ukisha mtu ukipita unaona kabisa wanatangaza mtu fulani. Kwa mimi nikiweka hii bendera ninapokuwa natembea mtaani, au sio, nahamasisha watu, yani nahamasisha watu. Sababu na wanachama wenzangu najua wapo huko, au sio, ili kusudi na wenyewe wanapoiona mimi hivi, na wenyewe wanatambua kumbe tuko wengi.
Changamoto maana asilimia kubwa unakuta kama hapa bajaji moja ndio ya CCM hii hapa unakuta ina bendera. Zingine sometime wanaweza wakaamua wakaeka bendera wote za UKAWA, afu ya kwangu tu ndio ikawa inapeperusha bendera za CCM. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa napambana nao. Lakini unajua kilichopo madarakani ndio kinaongoza, kinakuwa na nguvu.
Sio rangi ya kijani na njano pekee ambayo inapamba bendera ya CCM, na wala sio rangi nyekundu, nyeusi na bluu ambayo inapamba bendera ya CHADEMA. Lakini hata ACT Wazalendo nao wameonekana hawako nyuma kwenye swala la kusambaza bendera katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Bendera ina mchango, kwanza inahamasisha kwa wapiga kura, kwa wanachama wa vyama vingine kuona kwamba ACT kweli ipo na ACT ni chama ambacho.
Swala la kuweka mabango, kuweka bendera mbalimbali, lakini pia na stika tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Hii yote ni kwa ajili ya kuelekea Oktoba 25 ambapo Watanzania wote watasimama kwa ajili ya kufanya zoezi moja tu la upigaji kura kwa ngazi ya rais, ubunge pamoja na madiwani. Na haya ni makala ya Vuta Nikuvute. Mimi naitwa Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.